Mazoezi siku hizi mpaka wanawake mashallah, kila mtu ataka kuwa na mwili mzuri, watu wazurura kweli kweli, za alfajiri za alasiri, kunani, wajua exercise yaleta afya. Naam, exercise yaleta afya, afya ni jambo lahitajika, lakini kama unavolinda mwili wako uwe na afya, umeilinda wapi imani yako iwe na afya? Exercise za iman, shika Quran, haitoi jasho, haiumizi viungo, lakini kwa vile ile utaonekana na watu mwili wako ni mzuri, uko radhi kuchoka, uko radhi kutoa majasho, uko radhi jisali zima utembee, uko radhi utoe pesa ukanunue sports boots, uko radhi utoe pesa ununue hiki na hiki ili ujiweke vizuri katika kufanya exercise yako, lakini hujakuwa radhi kuwa na mswahafu mzuri ndani ya nyumba. Pesa za kutoa mswahafu mzuri huna, mpaka utafute wa bure, na nguo hutafuti za bure, wenda mwenyewe shopping wanunua. Hii ndio ni dhulma ya nafsi. Pesa zako katika ghurur, katika dunia, katika mubah. Sheria haijakukataza katika mubah, lakini kwa nini msimamo huo unautumia huku huutumii na huku? Hiyo ndio ni dhalim ala nafsi, ndio tunalokatazwa, mtu asidhulumu nafsi yake. Kila jambo ambalo kwamba waliona walifanya katika dunia yako, jaribu kukompea, hili nilolifanya huku, lipi la huku nimelikanyagia sijaliweka sawa, hili nalo liweke sawa na lile enda nalo, ukibalance umekwenda sawa, lakini ukilemea umedhulumu nafsi yako. Na hii aya tumeambiwa nini? Tusidhulumu nafsi zetu katika al-ashhurul hurum, madhambi yake ni zaidi, na kudhulumu nje pia huruhusiki, lakini madhambi yake ni ya kawaida.